Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kamera yetu ya mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa ni Simba Sports Club. Hapa inakutana na semaji la CAF, wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Huyu si mwingine ni Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano, wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa huko Simba kunani? Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa kama unavyojua ya kwamba timu za AFCON bado zinaendelea kwa zile ambazo zimefuzu mashindano hayo, mojawapo ikiwa ni timu ya DRC Congo ambayo anacheza mtu mzima wa kuitwa Inonga Baka Varane. Inonga Baka Varane ni beki wa kati wa timu ya wekundu wa Msimbazi hapa nchini Tanzania. Sasa mara baada ya Inonga Baka Varane kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo ya AFCON akiwa na timu yake hiyo ya DRC Congo, imeonekana timu mbalimbali kuweza kutaka kuwania saini yake ama kuweza kutaka kumsajili katika timu zao. Sasa leo kupitia station ya Wasafi FM, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Sports, huyu si mwingine ni Ahmed Ally, amesikika akiweza kujibu swali la wengi kuhusiana na mchezaji huyo Inonga Baka Varane kuweza kutua katika klabu ya Pyramid, na yote hayo ni kuhusiana tu na zile tetesi ambazo zinamuelekea mtu mzima huyo wa kuitwa Henock Inonga Baka kuweza kutaka kusajiliwa na timu ya Pyramid ambayo kocha wao ni Nasreddine Nabi. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Sports Ahmed Ally amesikika akisema kwamba hauzwi mtu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Na hizo habari ambazo zinatapakaa huko kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Inonga Baka Varane kwenda katika klabu ya Pyramid ambayo inachezeshwa ama inafundishwa na kocha Nasreddine Nabi aliyetoka klabu ya Young Africans, basi ni tetesi tu, lakini habari kamili ni kwamba mchezaji huyo hawezi kuuzwa na bado ni mali ya Simba Sports Club. Hayo ni maneno ambayo ameyasema mtu mzima kuitwa Ahmed Ally ambaye ndo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hii ilikuja baada tu ya watu kuweza ama tetesi hizo kuzidi kuvuka ng'ambo na kuweza kwenda mbali zaidi kuweza kumhusisha mchezaji huyo kuweza kuondoka. Na yote hiyo ni kwa sababu ya ubora ambao anazidi kuonyesha mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka Varane katika timu yake hiyo taifa ya DRC Congo. Kwa hiyo design meneja habari wa timu hiyo ambaye yeye ndo mwenye mamlaka ya kuweza kutoa habari zilizo sahihi akaweza kuliweka sawa jambo hilo kwa kuweza kusema ya kwamba Henock Inonga Baka Varane bado ni mali ya Simba Sports Club na hawana mpango wa kumuuza kwa sasa. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji huduma yake basi wao waendelee tu na shughuli zao. Henock Inonga Baka Varane kwa sasa hauzwi.
Hizo ndizo ambazo ni za ndani kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kama kuna nyingine huko, basi habari kamili ni hiyo, na hiyo imetoka kutoka katika chanzo chao chenyewe cha Simba Sports, na msemaji wao Ahmed Ally ameweza kuliweka sawa jambo hilo. Lengo ni kuweza kuondoa habari za upotoshaji za kwamba mchezaji huyo ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.